Kwa vile wenzangu walionitangulia wameonyesha kuguswa na kutoa ahadi zao, ninamwelekeza injinia wa wilaya au wa halmashauri aangalie gharama nzima za kumalizia jengo hili ni shilingi ngapi, aniletee kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, nami nitakapokuwa nazunguka kutafuta wadau wa maendeleo niwaombe wanisaidie kwa ajili ya kituo hiki. Kazi nzuri mlioifanya, mnatakiwa kushikwa mkono kwa asilimia nyingi, na kwa vile na mimi nimeguswa na hilo, basi niwaahidi nitalisimamia kulitafutia wadau, na Mungu akijalia, kama uhai bado upo, inshallah tutamaliza jengo letu hili kwa msaada wa kwangu pia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kuja, niwashukuru kwa mapokezi, niwashukuru kwa jitihada hizi kubwa.
Kwa hiyo mimi kama mzao wa Mnyawa, lakini kama mkulima niliyotoka Mnyawa, na Mwenyezi Mungu mwaka huu akanijalia, nikaahidi kutoa bati 200 kwa ajili ya kituo hiki. Kwa hiyo nimepambana, nimepata hiyo fedha, basi leo nikaamua nikaenda kununua hizo bati na zipo kwenye gari yangu, maana ile gari unaiona tipa ile Kilimo Kwanza ni ya kwangu, na taito yangu mimi nimeandika Kilimo Kwanza, na maisha yangu yote na mifugo na nini, lakini natokana na kilimo.
Kweli changamoto tuliyokuwa nayo katika kijiji hiki ni kwamba tumepata matatizo makubwa kuanzia huko nyuma tulikotoka, kuanzia mwaka 2016 mpaka kufikia mwaka huu 2023. Mambo mazuri kwetu sisi, tunashukuru sana na tunaomba mambo kama haya atutekelezee.
Serikali inahitaji yani isaidie, itupe mkono, ituunge mkono ili kituo chetu kiendelee na tupate huduma kwa wakati. Sisi tunapata adha, kwa mfano wakina mama wajawazito wanapata shida, japokuwa hospitali iko karibu, akianza uchungu inakuwa shida kwa sababu usafiri hamna. Wakati mwingine anajifungulia ndani tu kwa kukosa usafiri kutoka hapo mpaka huko.